Nyoa. Nyoa. Simkate. Simkate. Simkate.
Dakika 90 imetamatika Benjamin Mkapa Kariakoo Derby. Wageni ama wageni katika mchezo wa leo wameweza kuibuka na ushindi wa magoli 5. Wanalipi kuzungumza mara baada ya kuweza kurudisha ile kauli yao ya kusema kwamba ni mwendo wa 5G. LinahYanga, how of the match?
This is Yanga brother. Kwanza naomba wana Yanga mlipo mnisalimie kwa tano. Hello five, hello five, hello five, hello five, hello five. Nasemaje? Hello five. I want to say it was 19 9 ilikuwa, ngoja niongee Kiswahili leo ili watu wanielewe, maana people they do mock my English, they do say that my English is not perfect. So today I will use Kiswahili. Ilikuwa mwaka 1968 tuliwahi kuwafunga Simba magoli 5. Yaani kitu kilichofanyika leo tuliwafunga magoli 5-0. Sema kilichotofautiana leo tumewafunga magoli 5-1. Magoli likifungwa na Saleh Zimbwe mawili, mawili yakifungwa na Maulidi Dilunga, moja likimaliziwa na Kitwana Manara.
Sawa.
Baada ya hapo mwaka 1969 tarehe 3 Mei wakashindwa kuja uwanjani, kisa baada ya kuwa ilikuwa ni miezi kadhaa tumemaliza kucheza nao Simba, wakashindwa kuja uwanjani kisa tumewafunga hizi 5. Today I'm going to perpetuate. Have you seen Pacome? Pacome namfananisha na wachezaji kama Bruno Fernandes. Namfananisha na mchezaji kama Jamal Asma. Mimi nikiwa naongea kuna watu wanafuatilia mpira hao viungo wanawajua. Ni tishio kwenye vilabu za huko nje za Manchester City, Manchester United. Namzungumzia Federico. Yaani Pacome ndo namlinganisha na hao wachezaji. No one can be compared in this league. No one you can compare with Pacome. Today has did a great job. I can say with the man of the match. Ukiniuliza mimi waga sio mwepesi wa kusema man of the match ni fulani. Ila man of the match today was Pacome. I want to tell you this is Yanga brother. Ndio maana tumeingia kwenye vilabu 10 bora Afrika vya kuwania award ya kuwa the best, the best what, the best club. Ukiona hii ni Yanga bwana, this is Yanga brother. Kuna ndugu zangu nawataka njoo tuwafuate, walisema ni wanyoe.
Wamelala pale.
Njoo, njoo, njoo. Una wembe, una wembe, una wembe, una wembe, una wembe.
Sina wembe.
Una wembe. Una wembe. Walisema ni wanyoe. Walisema ni wanyoe hao. Walikuwa global, wakasema Yanga ikitufunga namba mninyoe. Mwenye kiwembe, kaka, kama una wembe naomba. Haki ya Mungu kama unaumba. Naomba wembe, naomba wembe. Naomba wembe. Naomba ni wembe basi.
Mchumba huyo.
Naomba wembe kaka. Brother, fanya haraka. Wembe. Naomba wembe. Walisema.
Usiwakate.
Nini? Nisaidie. Walisema. Nilisema, ona, nyoa, nyoa mtu, walisema wanyolewe. Nyoa. Tunajaribu, majaribio. Haya, nyoa kidogo. Nyoa. Nyoa. Simkate. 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 Kaka, inatosha. Kuja niwasamee. This is Yanga brother. Siku nyingine msibeti vitu vya namna hiyo. Naomba caution. Twende, twende, twende.
Kidogo. Kuna ujumbe nataka nimpe ndugu yangu.
Naomba niwaache kidogo. Walisema wananyolewa. Naomba na huyu wote achana nao. Achana nao. Nimeshawaonyesha. Achana nao. Walisema wanyolewe.
Na matokeo mkononi.
What I can say, I have never seen Kocha Gamondi celebrating. Today I've seen Kocha Gamondi I was celebrating. Today I'm so happy. My happiness always cannot be measured even in the tape measure. What I can say, Young Africans, when you don't come with a caution, we will score you a lot of goals. There is one member of Gerezani Kariakoo was saying like this: if Simba they won't come with the respect, they will be scored a lot of goals. That's why he was saying, instead of saying Mkapa, Ahmed Ali is saying Benjamin Mkapa. What is that for? I'm so happy today. Ask me any question. Yao Yao, have you seen him? Pacome, have you seen Maxi Nzengeli? Now.
Young Africans is the biggest team. I want to tell you.
Kwanza dua kwanza. Kwanza dua kwanza. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana na lihimidiwe. Leo tarehe 5 kapigwa 5. Maana nasema hivi, mvua imenyesha ikawanyeshea zaidi. Wameloa wakalowekwa.
Oya brother, nikwambie. Sikia.
Mkono bado hajasema.
Wale makoro Simba wana kiwango cha KMC na JKT.
Nasema hivi.
Kwa hiyo mimi nakwambia wale tungepiga hata 10.
Nimeingia jana usiku hapa. Hapa toka asubuhi napiga mswaki.
Sema tu kimekosekana nini?
Kwa sababu najua
Mayele tu.
Pointi tatu
Pacome na Aziz Ki wana dhambi. Wanachokifanya sio kitu kizuri.
Hiyo salamu mkaribisha.
Na bado na bado na bado bado hajasema.
Wana dhambi.
Mkaribisha kwa Nura. Nura kwa wenzake wanakosea.
Walisema ni wanyoe. Walisema ni wanyoe hawa. Walikuwa global, wakasema Yanga ikitufunga namba mninyoe. Mwenye kiwembe, kaka, kama una wembe naomba. Haki ya Mungu kama unaumba.
Moja kabeti mke. Oa.
Naomba wembe, naomba wembe.
Moja kabeti mchumba.
Naomba wembe. Naomba ni wembe basi.
Moja kabeti mchumba huyo.
Naomba wembe kaka. Braza, fanya haraka.
Na mchumba tumemchukua.
Wembe. Naomba wembe. Walisema
Usiwakate.
nini? Nisaidie. Walisema sema. Ona, nyoa mtu. Walisema wanyolewe. Nyoa. Tunajaribu majaribio. Haya, nyoa kidogo. Nyoa. Nyoa. Simkate. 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 Kaka, inatosha. Kuja niwasamee. This is Yanga Blaza. Siku nyingine msibeti vitu vya namna hii.